Karibu mtazamaji wa Juve Online TV katika historia ya maisha ya watakatifu. Leo Januari 26, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Timotheo askofu na Mtakatifu Tito askofu. Baba wa Mtakatifu Timotheo alikuwa mpagani na mama yake alikuwa Myahudi. Timotheo aliongoka akawa Mkristo wakati Mtakatifu Petro alipomkuta katika Lystra, mji wake alimozaliwa Uturuki. Aliongozwa na mtume huyu mkuu. Timotheo hakukawia kuendelea katika fadhila zote. Hata Mtakatifu Paulo anasema kwamba alikuwa mwanafunzi wake mpenzi. Timotheo alimsaidia Mtakatifu Paulo kueneza dini ya kweli katika miji ya Ugiriki na Asia ndogo, Uturuki na Syria. Alipewa daraja la uaskofu na Mtakatifu Paulo ili awaongoze Wakristo wasiokuwa Wayahudi. Alitawala kwa sifa jimbo lake la Efeso, Uturuki. Katika mji wa Efeso palikuwa na hekalu la Diana, mungu wa uongo. Kila mwaka wapagani walizoea kutolea sadaka na kufanya michezo mibaya mbele ya sanamu hiyo. Siku moja wapagani walizitembeza sanamu za uongo wakicheza ngoma mbaya na kuimba nyimbo zisizofaa. Hapo Timotheo alishikwa na hasira kubwa hivi kwamba alitoka nyumbani kwake akawakaripia wapagani waliokuwa kama wenda wazimu. Walikasirika sana kusikia makaripio na matukano yake. Basi walimrukia Timotheo wakamponda na kumpiga magongo mwili mzima. Walipokwisha kumuua, walimburura burura maiti yake mpaka hasira yao ikatulia. Huyo ndiye Mtakatifu Timotheo askofu. Lakini pia tarehe na mwezi kama wa leo, tarehe 26 Januari, Mama Kanisa anamkumbuka Mtakatifu Tito askofu. Mtakatifu Tito alizaliwa na wazazi wa pagani. Aliongoka kushika dini ya kweli, dini ya Kikristo. Paulo Mtakatifu alimchagua awe msaidizi wake katika kazi ya kueneza Injili. Alimweka kuwa halifa wake, akawa askofu wa Kreta, naye Tito aliendesha kazi ya kitume aliyoianza Paulo kisiwani mle. Mwaka 63 Mtakatifu Tito alihubiri Injili katika nchi ya Dalmatia, Yugoslavia. Baadaye alirudi kisiwani mwake. Baada ya miaka mingi ya kazi bora alikufa humo. Alipokuwa bado hai, askofu mtakatifu huyu siku moja alipita mbele ya hekalu la Yupita, mungu wa uongo aliyeabudiwa sana na wapagani siku zile. Mara hasira takatifu ilimpanda, akaliapiza hekalu lile na jumba lote likabomoka pale pale. Liwali Sekundo aliyekuwa amelijenga hekalu hilo kwa amri ya Kaisari alimjia askofu akamwomba amkinge na hasira ya Kaisari wa Roma. Ndipo Mtakatifu Tito alipomwamuru alijenge upya hekalu lile, lakini kwa heshima ya Mungu wa kweli. Liwali alifanya kama alivyoamriwa. Kanisa lilijengwa bila udhia kwa siku chache. Mwisho liwali Sekundo aliomba abatizwe yeye mwenyewe na watoto wake. Watakatifu wa Afrika leo Januari 26 ni Mtakatifu Theogenes, askofu wa Algeria. Mtazamaji wa Juve Online TV, hao ndio watakatifu ambao Mama Kanisa anawakumbuka siku ya leo, ambaye ni Mtakatifu Timotheo askofu na Mtakatifu Tito askofu. Tumsifu Yesu Kristo.